Kufanya kuwa vitalu kwa ajili ya watoto wetu wenye vipaji vya michezo ambavyo ni hapa kule Ileje, hapa Momba, hapa Mbozi na kule Tunduma. Lakini pia palikuwa na ajenda ya ununuzi wa timu ambayo itakuwa Premier League kwa ajili ya kupusha ajenda ya michezo, na tukafahamisha kwamba timu ya michezo ambayo tunayo pale Tunduma kwenye Tunduma High School pale ambapo tumetenga kwa ajili ya kwamba ni transition ya kutengeneza vijana wetu pale, imeshakuwa na uwezo ambao hapa hakuna timu ambao wanaweza wakacheza nayo, wakitaka kujipima uwezo mpaka waende Mbeya. Kwa hiyo tukasema kwamba tupate timu ambayo itakuwa na kiwango cha juu, ema daraja la kwanza au timu ambayo inacheza ligi kuu. Sasa tukakubaliana kwamba tusajili namba, namba ishasajiliwa kama ambavyo mlitaka kuhoji wakurugenzi na wakuu wa wilaya wakati ule. Ile namba maalum kwa ajili ya kuchangisha imeshapatikana, na wajumbe wa kamati ile walipanga kwamba tufanye sasa harambee au tufanye launching ya kampeni ya kutafuta hizo fedha kwa ajili ya kununua timu na kuendesha hiyo timu. Sasa katika kutafakari wakapendekeza kwamba mgeni rasmi awe Dr. Tulia, naibu spika. Tukakubaliana hivyo na nikapewa kazi ya kuwasiliana naye, nimewasiliana naye na leo ameconfirm kwamba siku ya Jumamosi yuko tayari kuja kwa ajili ya kulaunch hiyo kampeni ya harambee kwa ajili ya uchangiaji wa fedha za kununua timu ambayo itakuwa ligi kuu. Lakini zaidi ya kwamba ni uchangiaji, wajumbe walipendekeza na ni kitu ambacho kilikubalika mwisho wa siku na kamati yote kwamba tutakachokifanya ni kwamba wale wanaochangia watakuwa wananunua share. Kwa hiyo itakuwa ukichangia unakuwa sehemu ya umiliki wa ile timu, kwa maana kwamba utakuwa umenunua share. Kwa kutakuwa na coupon ambazo zinauzwa na kwamba minimum coupon ni shilingi 10,000. Kwa hiyo lakini share moja ni shilingi 1,000. Kwa ukinunua coupon moja tayari wewe ni mmiliki wa una share 10 katika hiyo club.